We have launched a school ambayo tumeita kama Mwai Kibaki Secondary School hapa Gakurwe in Kiharu. Na tumefanya hayo kwa sababu tunataka tupatie heshima kiongozi wetu Rais Mwai Kibaki ambaye alitoa uchumi wa Kenya pahali ilikuwa kwa shimo na akainua watu wa Kenya na uchumi wa Kenya na akajenga msingi ambayo iko kwa saa hii. Akatengeneza elimu akaifanya ya bila malipo. Akatengeneza miundo msingi ya barabara ambayo tunajivunia. Akaanzisha mfumo wa kuweka stima katika maboma zetu. Hata kwetu nyumbani stima ilipatikana wakati wa Mwai Kibaki. Kwa sababu Mwai Kibaki, unajua hapo awali kupewa stima ilibidi president anapiga simu Kenya Power hiyo wakati. Akakuja akavugua hiyo maneno, ikakuja Wakenya wanajivunia kuwa na stima na miundo msingi na uchumi ambayo iko na a strong foundation. And I want to challenge our country. It is important that we always look back to appreciate our leaders who have done a great job. Na ningeuliza wale viongozi ambao wako, tusikuje wakati tunatetemeka ama tunapata hofu kuliko na Mwai Kibaki kwa sababu tunaogopa Wakenya watakompea sisi na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alifanya jukumu yake, ni vizuri aheshimike. Na mimi nauliza kwa heshima hata kwa nchi ya Kenya, ile barabara inatoka Nairobi inaenda Thika, inaenda all the way to Isiolo na inaenda mpaka Moyale. Mimi ningetaka kama Kenya tukubaliane hiyo corridor road yote, hiyo highway iitwe Mwai Kibaki Highway kwa kukumbuka ile kazi alifanya. Because vitu zingine tunaweza kosa kuziongea, but I have come to realize also as a leader that the decisions that we make as leaders account for so much